Basi tunataka kuangalia maeneo matano
Tugiye kuraba muri ibyo bice bitanu
ambapo tunafaa kukuwa makini ili tukaweze kuishi maisha ya amani na salama.
tubwire kuba maso kugira ngo dushobore kubaho ubuzima bw'amahoro n'umunezero no kugirirwa neza.
Maeneo ya kwanza
Igice cya mbere ni mu rudandazwa.
ni katika biashara. Hapa nataka kuongea na wafanyabiashara.
Aha ngiye kuvugana n'abantu bakora ivyabo business.
Wacha tusome Mithali 3.
Reka dusome Umuririmbyi 3.
Mithali.
Oh, Imigani.
Mithali 3 sura ya 13
Imigani igice cya 3 umurongo wa 13
mpaka mstari wa 14.
gushika ku murongo wawo wa 14.
Kitabu ni Mithali
Igitabo n'Imigani
sura yake ya 3, tutasoma mstari wa 13 na mstari wa 14.
igice cya 3, turasoma umurongo wa 13 kugera ku murongo wa 14.
Biblia inasema, heri mtu yule aonaye hekima
Bibiliya iravuga ngo arahiriwe umuntu yironkera ubwenge,
na mtu yule apataye ufahamu,
umuntu aronka ugutahura,
maana biashara yake ni bora kuliko biashara ya fedha,
kuko urudandazwa rwiwe ni rwiza kurusha urudandazwa rw'amafeza, kandi ifeza yiwe
na fedha yake ni nyingi kuliko dhahabu safi.
ni nyinshi kurusha izahabu.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahabwe icyubahiro.
Nataka niongee kwa sekta ya wafanyabiashara.
Ndiko ndavuga mu gihande cy'abakora urudandazwa.
Biblia inasema heri mtu yule aonaye hekima.
Biravuga ngo arahiriwe umuntu yironkera ubwenge.
Kufanya biashara sio kufanya tu.
Gukora ibyashara si ugukora gusa, ni ngombwa wicare hasi wige.
Lazima ukae chini ujifunze. Lazima upige magoti umuombe Mungu.
Birakwiye gupfukama ugasaba Imana,
Lazima umwambie Mungu nifanye biashara gani?
uce ubaza Imana ati: "Nkore uruhe rudandazwa?"
Wakati kulipokuwa na njaa, na huyu mtoto wa Ibrahim Isaka
Mu gihe hari inzara, umwana wa Iburahimu Isaka
akataka kuhamia Misri kwenda kutafuta chakula,
yagomba kwimukira muri Misiri kurondera ibifungurwa.
lakini Mungu akamwambia hapana, kaa hapa hapa, nitakubariki.
Imana yamubwira ngo: "Ya, icara hano, nzoguhezagira."
Na akamtii Mungu na akabarikiwa.
Ayumvira Imana, arahezagirwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Umwami Yesu ahabwe icyubahiro.
Katika biashara yako unayotaka kufanya, weka bidii kumtafuta Mungu, weka bidii kuiombea ili upate breakthrough katika biashara yako.
Mu rudandazwa ugomba gukora, shyiramo imbaraga mu kurondera Imana, shyiramo imbaraga mu gusengera kugira ngo uronke kuroranirwa mu rudandazwa rwawe.
Sio kila mtu atafanya biashara na atafaidika.
Si buri muntu wese akora ibyashara aheza aronka umugisha.
Na katika wafanyabiashara wengi wengi ni wenye wanaanguka.
Mu bakora ibidandazwa benshi baragwa, barahomba.
Wengi ni wenye wanaanguka katika biashara.
Benshi barahomba mu rudandazwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Umwami Yesu ahabwe icyubahiro.
Lazima ufikirie, lazima uombe, na lazima upate hekima, na lazima upate maarifa katika hiyo biashara yako, katika hiyo biashara yako unayoenda kufanya.
Ni ngombwa wiyumvire, ni ngombwa usenge, ni ngombwa uronke ubwenge, ni ngombwa uronke gutahura muri urwo rudandazwa ugiye gukora.
Bwana Yesu asifiwe.
Umwami Yesu ahabwe icyubahiro.
Wafanyabiashara mpo,
Abakorera utwabo, abakora ibidandazwa murahari.
na wale ambao wanataka kufanya biashara, siri ya kufanikiwa katika biashara yako ni hii:
Namwe rero mugomba gukora business, ibanga ryo kuroranirwa mu rudandazwa ni iri:
omba Mungu alete breakthrough katika biashara yako.
Saba Imana iguhe kurora cyangwa se kugira amahirwe mu byo ugiye gukora.
Omba Mungu akupe upendo katika biashara yako.
Saba Imana iguhe mbese kurengana mu byo ugiye gukora.
Omba Mungu akupe anointing katika biashara yako.
Imana iguhe amavuta mu rudandazwa rwawe.
Omba Mungu akupe mafuta katika hiyo biashara.
Saba Imana iguhe amavuta mu rudandazwa rwawe.
Amena.
Amen.
Haleluya. Haya, sasa nimeongea na wafanyabiashara, nimemaliza.
Navuganye n'abakora business, ndahejeje.
Siku nyingine tutaandaa mafunzo kuhusu biashara.
Mu kindi gihe tuzotegura inyigisho zerekeye urudandazwa.
Maeneo ya pili
Rero uruhande rwa kabiri
ni maeneo ya kazi.
ni uruhande rw'akazi.
Nataka kuongea na watu ambao walioajiriwa.
Nshaka kuvugana n'abantu banditswe.
Furaha ya mimi mchungaji wako,
Umunezero wanje umukozi w'Imana, umupasiteri wanyu,
nataka nisikie ukiniletea ushuhuda, uniambie bosi ananipenda, uniambie toka tu nilipoingia katika kazi ya bosi,
nshaka kumva yuko uzanye igishinga ntahe, uvuga ngo bosi arankunda, uvuga ngo kuva ninjiye mu kazi ka bosi, Bosi yararonse umugisha.
bosi amefanikiwa. Haleluya, haleluya.
Haleluya.
Ninawapa na mfano katika Biblia.
Ndabaha ikigereranyo muri Bibiliya.
Yusufu alikuwa ni mtu aliyeuzwa.
Yosefu yari umuntu yagurishijwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahabwe icubahiro.
Na akapokelewa kwa Potifa kama mtumwa mwenye kudharauliwa.
Aca yakirwa kwa Potifari nk'umukozi cyangwa se umuja asuzuguritse.
Hey! Nataka unisikie hapa.
Shaka unyumvirize hano hantu.
Ninakupa maarifa.
Ndiko ndaguha ubwenge, ndiko ndaguha ugutahura.
Ninakupa maarifa. Yusufu alikuwa ni mtoto aliyekataliwa
Yosefu yari umwana yanswe,
na akanunuliwa kwa Potifa,
baramugura, agurwa kwa Potifari.
na Potifa akamchukua awe mlinzi wa mali zake,
Potifari amugira umucunzi w'imari ziwe,
na mali za Potifa Ongezeka.
Rero imari za Potifari ziragwira.
Na Potifa alipoangalia akaona mali zake zimeongezeka kwa sababu ya Yusufu.
Potifa amaze kuraba, Aca abona ubutunzi bwiwe bwongerekanye kubera Yusufu.
Haleluya!
Amen.
Wewe unataka kuajiriwa, pokea mafuta ya Yusufu, pokea mafuta ya Yusufu.
Wowe ugomba kwandikwa, akira amavuta ya Yosefu, akira amavuta ya Yosefu.
Hata mpokee.
Ntimwakira.
Amina.
Amen.
Basi kwa hiyo tusome Mithali 22 mpaka 22 mstari wake wa 29.
Kubw'ivyo Reka dusome Imigani
22
22
mstari wake wa 29.
22 ca 29.
Biblia inasema, je, mwaona mtu mwenye bidii?
Bibiliya iravuga, Mbega murabona umuntu w'inkomezi?
Acha nisome nimalize kutafuta.
Amen.
Je, mwaona mtu mwenye bidii katika kazi yake? Huyo atasimama mbele ya wafalme, atasimama mbele ya watu hatasimama mbele ya watu wasio na cheo.
Haleluya.
Aha.
24.
22 mstari wa 29.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Niwabona umuntu w'umunyamwete mu byo akora, bene uwo azokorera abami, ntazokorera abakene.
Haleluya.
Amen.
Kama utavuga haleluya, kama utataki.
Semeni amen.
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 Tuliko turi ubwenge.
Tuko tunajifunza hekima.
Kuna watu ambao wanafanya kazi, wanajikogota katika biashara yao, wanajivuruta.
Hari abantu bakora akazi bikwega mu rudandazwa rwabo, bakikwega, umukiriya akaza.
Customer anakuja. Kuna hawa mandugu zetu wa hapa kwa hii nchi,
Rero bene wacu muri kino gihugu, ushobora kumusanga ari ku telefoni, Ugaca ku iduka.
unaweza ukapata yuko kwa simu, unasimama kwa duka. Mimi sisimamagi, sina muda wa kupoteza, huwa ninaenda kwa duka nyingine.
Jewe simpagarara, nta mwanya mfise wo gutakaza, cagenda ku rindi duka.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahabwe icubahiro.
Lazima hata wengine nimeanza kuwafundisha sasa,
N'abandi natanguye kubigisha, mpora ndababwira,
ninakuwa huwa ninawaambia mteja lazima umchangamkie,
umukiriya utegereza kumwitaho,
mteja lazima umchekee, hata kama uko kwa simu, mwambie tu samahani, dakika moja.
umukiriya ukamutwengera, nawe uri kw'itelefone, ubwira ati ndagusabye akanota kamwe, umunota umwe gusa.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahabwe icubahiro.
Atasikia kutulia.
Aca yumva gutuza.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahabwe icubahiro.
Biblia inasema mkono wa mtu mwenye bidii
Biravuga ngo ukuboko k'umunyankomezi, ukuboko k'umuntu w'umunyamwete uyazokorera abami,
huyu atatumikia wafalme, hatatumikia wa nani,
ntazokorera abakene.
hatatumikia masikini.
Niba umuntu w'umunyamwete mu byo akora, bene azokorera abami, ntazokorera abakene.
Hey. Amen.
Amen.
Tusiseme kazi hatuna kazi.
Ntituvuge ngo nta kazi dufise.
Sasa wewe bosi amekuajiri, wewe unafika kazi kama bosi ameshafika.
Wewe bosi yaguhaye akazi, wewe ushika rero ku kazi bosi yamaze gutanga, Bosi akakwirukana.
Bosi anakufukuza. Hata wakati wa shule ulikuwa ukichelewa mara tatu, wanakutuma mzazi.
No kw'ishuri ucerewe gatatu, baca bagutuma umuvyeyi.
Ukiendelea kuchelewa wanakufukuza.
Ubananije gucererwa, toka, bagaca bakwirukana.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahabwe icubahiro.
Lazima tukue serious katika kazi zetu.
Tugomba tube sérieux mu byo dukora mu buzi bwacu.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahabwe icubahiro.
Wewe kama umeajiriwa, kuwa na bidii, amuka mapema, bosi akupate umeamuka, akupate kwa mlango, akupate kwa mlango wa duka.
Wewe niba rero wanditswe, gira umwete, byuka kare, bosi agusange wavyutse, agusange ku rugi ku muryango, Agusange ku muryango w'iduka.
Ukifanya mara mbili, bosi anakupa kifunguo, anakwambia chukua, wewe ndio utakuwa unafungua.
Ubikoze kabiri, bosi araguha urufunguzo. Wewe aca kuti ni wewe uza wugurura umuryango.
Ukifanya kwa mwezi, anakuamini, anasema wewe ndio mfanyakazi.
Ubikoze ku kwezi, aca kwizera, avuga ati wewe uri umukozi.
Lakini ukifanya ukijivuruta vuruta, umasikini uko pamoja na wewe, na kwa hiyo kazi utafukuzwa mapema sana.
Ukoze nawe wikwega, ubu bukene buri kumwe nawe, Akazi uzokwirukana hakiri kare.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahabwe icubahiro.
Basi kwa hiyo naamini kuna fungu lako ambalo umepokea.
Kubw'ivyo nizere ko hari ico wakiriye, hari umugabane wakiriye.
Sehemu ya tatu ni sehemu ya afya,
Ikigira gatatu Ni ku ruhande rwerekeye amagara meza.
ni sehemu ya afya.
Niyerekeye amagara.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahabwe icubahiro.
Yaani kuna watu ambao hawajali hata mwili wao.
Hari abantu batitaho n'umubiri wabo,
Mtu anamaliza siku 3 bila kuoga.
Ugaca umara iminsi 3 utoze.
Haleluya.
Haleluya.
Mtu anavaa nguo hafui.
Umuntu yambara impuzu ntamesure.
Hiyo ni maisha gani?
Muri ubwo n'ubuzima bubi.
Yaani tunakula chakula hatuoshi mkono.
Ugaca urya ibyo kurya udakaravye.
Kila siku ni minyoo, minyoo, minyoo.
Iya inda inzoka zo mu nda, amibe, inzoka zo mu nda.
Lazima utunze afya yako.
Wewe utegereza gutunga neza uruzenye amagara yawe.
Maisha ni yako, mwili ni wako.
Ubuzima ni ubwawe, Umubiri ni uwawe.
Kama haujali, hakuna mwenye ataujali.
Rero utawitayeho, Ntawe uzokwiteraho.
Tuna mtu unapata anafanya kazi, anapata pesa, anashinda na njaa, ati nataka kununua plot, ati nataka kujenga.
Umuntu ugasanga arakora akazi, aronka amafaranga, agaca yirirwa n'inzara ashoye, ati ngomba kugura iparasera, Ati ngomba kubaka.
Ni wengi sana walivitafuta na wakavipata na wakagonjeka na baadaye wakakufa, kwa sababu walipenda vitu wakakataa maisha yao.
Ni benshi babirondeye, barabironka, baca baragwara, hanyuma baca barapfa, kuko bakunze ibintu, Baca banga ubuzima bwabo.
Huko nyumbani kwetu kuna kastoria kaliwa.
Iwacu muhira